Ebana, mambo sio mabaya. Hali ni shwari kabisa katika nchi ya Tanzania na Watanzania wengi wamejitokeza, na sio wamejitokeza kuandamana, hapana, wamejitokeza kwa ajili ya kupiga kura kuchagua kiongozi ambao wao wanamtaka. Hakika Kigogo 2014, Kigogo Media katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter ameweza kutuma meseji ama ametuma dongo kwa wale wote ambao walikuwa wakihamasisha maandamano. Sasa amewapiga kijembe mara baada ya kuona hali ya nchi iko shwari kabisa na watu wanaendelea kupiga kura kama kawaida. Kigogo 2014 kaandika nini? Utafahamu cha kufanya ni kusubscribe kama bado hujasubscribe, ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali na updates mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Kwa siku ya hii leo tunatoa updates zote kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Tanzania. Na bila kupoteza muda, Kigogo katika ukurasa wake mtandao wa X, yeye kamposti mwanadada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Maria Sarungi. Watu wengi mnamfahamu huyu mwanadada. Kisha akaandika maneno haya Kigogo, mimi nayasoma kama yalivyo. Maandamano yamefikia wapi? Akaweka emoji za kucheka kwamba anauliza maandamano, wale waliopanga maandamano, maandamano yao yamefikia wapi mpaka hivi sasa? Ama kwa lugha nyepesi unaweza ukauliza kiko wapi kile ambacho walikuwa wakikipigania katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wamelala yo. Ndiyo maana yake hiki ambacho amekiandika hapa Kigogo kwamba hakuna nywinywi wala nywanywanywa, nchi iko shwari, watu hawajaenda barabarani kuandamana, bali watu wengine wameenda zao kupiga kura na kurudi majumbani kuendelea na shughuli zao nyingine za kila siku. Wameshindwa kuandamana. Kigogo kapiga kijembe kidogo kwa wale ambao walikuwa wanahamasisha maandamano, kina Mange Kimambi, kina Maria Sarungi na wengine wengi, kwamba maandamano yao yamefikia wapi, watupe feedback kama kuna maandamano. Nchi imejiandaa na ilijipanga kwa ajili ya kudhibiti vurugu zote katika nchi ya Tanzania, mambo yawe shwari na nchi iko shwari kabisa, hakuna chochote ambacho kimetokea. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.